Kama kuna mwanamke ambaye jina lake limeandikwa kwa herufi kubwa kwenye historia ya burudani Tanzania, basi huyo ni Wema Abraham Sepetu. Wengine humuita Malkia wa Bongo Movie, wengine humuita Miss Tanzania wa milele, na wengine humchukulia kama tafsiri ya skendo na mapenzi ya mastaa. Lakini nyuma ya urembo wake na maisha ya anasa kuna simulizi ya huzuni, maumivu, mapambano na ndoto kubwa. Katika makala hii tutasafiri pamoja kupitia maisha ya Wema Sepetu, kuanzia utotoni hadi kilele cha umaarufu, kuporomoka na kupaa tena. Ni simulizi ndefu yenye mchanganyiko wa furaha na machozi, mafanikio na changamoto. Wema Sepetu alizaliwa mwaka 1988 jijini Dar es Salaam. Alitokea katika familia yenye heshima, baba yake akiwa mfanyabiashara na mama yake alijulikana kama mama mwenye msimamo na ujasiri. Tangu akiwa mdogo, Wema alionyesha mvuto wa kipekee. Shuleni alikuwa star kweli kweli, si tu kwa urembo, bali kwa jinsi alivyopenda sana kuigiza kwenye maigizo ya shule na kushiriki shughuli za kijamii. Mwaka 2006 akiwa na miaka 18 pekee, Wema aliingia kwenye mashindano ya Miss Tanzania. Hapo ndipo historia ya Wema ilipoanza kuandikwa. Urembo wake, tabasamu lake na uwezo wa kujieleza uliwabwaga warembo wengine na kuchukua taji la Miss Tanzania. Taji hili lilimfanya kuwa mrembo wa taifa na hafla jina lake likawa gumzo nchini kote. Magazeti, redio na televisheni zote zilizungumzia juu ya Miss Tanzania na jina la Wema Sepetu aliyejulikana kama Miss Tanzania mpya. Lakini tofauti na wengine waliopita, Wema hakusimama pale pale. Alichukua taji kama daraja la kupanda juu zaidi. Baada ya Miss Tanzania, Wema akahamia kwenye filamu. Kwanza alianzia kama msanii chipukizi, lakini kwa muda mfupi alipata jina na mashabiki wengi kwenye upande wa filamu. Filamu zake kama A Point of No Return, Ready Valentine, Family Tears na nyinginezo zilimuweka kwenye ramani ya Bongo Movie. Wema alijulikana kwa mvuto wake, jinsi alivyoweza kuishi uhalisia kwenye uhusika, na zaidi ya yote jina lake lilikuwa kivutio cha filamu. Producer wakijua walimtumia vyema, walimtumia Wema vizuri na walijua kuwa filamu zitauzika. Safari ya Wema haiwezi kusimuliwa bila kugusa mapenzi yake ambayo mara nyingi yalikuwa sehemu ya umaarufu wake. Uhusiano na Steven Kanumba. Uhusiano wake na marehemu Kanumba ulikuwa kati ya kwanza kufahamika sana. Walikuwa wapenzi waliopendwa na mashabiki, lakini pia waligombana sana. Kifo cha Kanumba mwaka 2012 kilimvunja moyo Wema Sepetu, na kumbukumbu hiyo imebaki mpaka leo kwenye akili yake. Diamondplatnumz. Baada ya Kanumba, Wema alihusiana na msanii mkubwa wa muziki Afrika, Diamondplatnumz. Hili lilikuwa penzi lililotikisa Afrika Mashariki, lakini mapenzi haya pia yalijaa drama, wivu, maumivu, na baada ya kuachana walibaki wakirushiana maneno mitandaoni kwa muda mrefu. Baada ya hapo alihusishwa na wanaume wengine maarufu na wenye pesa, lakini kila mara jina lake lilihusishwa na mapenzi mapya, jambo ambalo lilimfanya kubaki kwenye vichwa vya habari kila siku. Kwa kifupi, maisha yake mapenzi yalikuwa filamu ndani ya filamu. Umaarufu wa Wema haukuja bila gharama. Alipitia changamoto nyingi za kisheria na kijamii. Aliwahi kukumbwa na kesi ya kusambaza picha zisizofaa. Wakati mwingine alionekana hadharani akiwa na migongano na mastaa wenzake. Alikosolewa kwa mitindo ya maisha yake, kwenda klabu mara kwa mara, fashion zake na mara nyingine kutumia lugha kali mitandaoni. Lakini cha kushangaza, kila mara skendo zilimtikisa. Wema alibaki mrembo anayetajwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya mambo yaliyochangia Wema kumfanya aonekane kama mwanamke wa kweli ni jinsi alivyoshirikisha umma kuhusu maumivu yake ya ndani. Alipitia changamoto za kiafya, hasa matatizo ya uzazi. Alikiri mara kadhaa kupoteza mimba na kutamani sana kuwa mama. Hili lilimpa huzuni kubwa, lakini pia iliwafanya mashabiki wake kumwelewa na kumpa pole na kuzidi kumpenda zaidi msanii huyo ambaye mpaka sasa amekuwa akielezea changamoto hiyo. Mbali na urembo na filamu, Wema alijaribu pia biashara. Aliwahi kufungua kampuni ya filamu. Alishirikiana na kampuni mbalimbali kwenye matangazo na mara nyingine alijaribu ujasiriamali na nguo, pia bidhaa za urembo. Ingawa si biashara zote zilifanikiwa, bado aliweka mfano kwamba anaweza kujaribu zaidi ya sanaa, lakini kwenye upande wa biashara Wema hakuwahi kufanya vizuri. Leo hii Wema Sepetu bado ni jina kubwa sana, ingawa kuna nyakati alipotea machoni mwa watu. Bado akijitokeza kidogo tu gumzo linaanza upya. Amekuwa akijaribu kubadilika, mara nyingine akionekana kutulia zaidi, kushirikiana na familia na kuonyesha upande wake wa kiroho. Bado anapendwa na mashabiki na jina lake ni alama ya kihistoria burudani Tanzania. Safari ya Wema inaeleza umaarufu ni baraka na laana. Unaweza kukuletea heshima au maumivu. Mapenzi ya hadharani yanaweza kukuinua au kukuangusha. Hata mastaa wakubwa pia hupitia maumivu kama matatizo ya afya, changamoto za kifamilia na maamuzi magumu. Kila mtu ana nafasi ya kujirekebisha na kuanza upya. Wema Sepetu atabaki kuwa malkia wa burudani, mwanamke aliyepitia kila kitu: urembo, umaarufu, mapenzi yenye drama, skendo, magonjwa, ndoto za biashara. Lakini licha ya yote, bado amebaki kuwa tafsiri ya nyota ya kike anayependwa, anayechukiwa na zaidi anayezungumziwa mitandaoni. Hadithi ya Wema ni hadithi ya maisha halisi yenye mchanganyiko wa furaha na maumivu, lakini mwisho wa siku ni safari ya mwanamke jasiri aliyethubutu kuishi bila hofu mbele ya macho ya dunia nzima. Wema Sepetu ataendelea kuimbwa, ataendelea kuzungumziwa na mahusiano yake ya sasa hivi bado yanaendelea kumuweka kwenye furaha. Ni miongoni mwa nyota wanaotazamwa zaidi, nyota ambaye kila siku anazidi kuzungumziwa.
Lakini ya miguuni wewe unampaka mguuni, si ndio?
Ndio sinapaka sasa hivi.
Kesho inabidi niende wapi ujue?
Wapi baby?
Kesho unani.
Eh, una shughuli we binti.
Hii ilikuwa ni historia ya Wema Sepetu, star wa kike mwenye mashabiki wengi zaidi nchini Tanzania. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa ajili ya habari nyingi zaidi kama hizi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.